Nilikuwa napita njia zangu, nilikuwa naongea naye vipi kwamba nipo nakula na watoto, nikamwambia subhanallah, kama unakula na watoto nakuja, nimemkuta hapo anakula na watoto na mimi nimekuja kula.
Tulieni, huyo ana hela. Subiri mda, subiri kidogo. Atulie kwanza. Kikao cha familia.
Na baada sasa kuwalisha watoto atanipa mzigo niupeleke pale kama rambirambi kutoka kwa Chief Godlove.
Tufanye kazi yake.
Jina la Chief Godlove limekuwa linatajwa sana hapa nchini Tanzania na amekuwa akitrendi sana kutokana na kugawa misaada kwa jamii na kutokana na kujali jamii kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na siku ya jana Mwijaku pamoja na Chief Godlove waliweza kukutana na wakafanya interview na moja ya online TV kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Lakini katika mahojiano hayo Mwijaku pia akapewa kiasi cha shilingi milioni 2, yes, na Chief Godlove kupeleka kwa wafiwa. Tunajua kwamba mwigizaji wa Bongo Flava Grace Mapunda ameweza kufariki, lakini Chief Godlove ameona atoe shilingi milioni 2 ili kuweza kuwafariji wafiwa kama lambilambi. So Chief Godlove aliweza kumkabidhi Mwijaku kuwa aifikishe shilingi milioni 2 kwa wafiwa, lakini waliweza kuzungumza mambo mengi katika interview hiyo hapo, na Chief Godlove akaweza kufunguka mambo kadha wa kadha kutokana na anavyojitoa kwa jamii. Wengi sana tunajiuliza Chief Godlove anafanya kitu gani na anazidi kutrend sana hapa nchini Tanzania kutokana na masuala mbalimbali, licha kuwa ni influencer mkubwa kutoka nchini Tanzania, lakini pia anakuwa ni icon kwa vijana wengi sana, kuwa ni kijana ambaye anamiliki mtonyo mrefu sana nchini Tanzania kwa sasa kutokana na msafara wa magari ambao huwa anaongozana nao. Ni amazing kweli kweli, ni mkubwa kweli kweli msafara huo, lakini pia anatumia gari za kifahari sana, na watu wengi wanakuwa wanajiuliza huyu jamaa anafanya issue gani? So nataka nikuachie hapo interview ambayo waliifanya siku ya jana uweze kuiangalia kwa ukubwa kabisa, lakini unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, utoe mtazamo wako namna gani ambavyo unamuona Chief Godlove na unadhani anafanya kazi gani. Na siku ya kesho nitakuja kukupa kazi ambayo anaifanya Chief Godlove, nitakutolea ufafanuzi kabisa nikwambie kazi gani Chief Godlove ambaye anaifanya na ana kipato anakipata kwa njia gani. Na hii ni Keo TV, tafadhali subscribe kama huja subscribe. Chao.
Nilikuwa napita njia zangu, nilikuwa naongea naye vipi kwamba nipo nakula na watoto, nikamwambia subhanallah, kama unakula na watoto nakuja, nimemkuta hapo anakula na watoto na mimi nimekuja kula.
Tulieni, huyo ana hela. Subiri mda, subiri kidogo. Atulie kwanza. Kikao cha familia. Tufanye kazi yake.
Na baada sasa kuwalisha watoto atanipa mzigo niupeleke pale kama rambirambi kutoka kwa Chief Godlove. Atanipa milioni ngapi? Milioni 2, milioni ngapi? Atanipa milioni 2 naipeleka pale kwenye msiba. Sasa hivi lakini
Sahihi.
Mbona umejiwekea wewe mwenyewe?
Mbona kama chifu anasikilizia?
milioni sasa wewe usikutoa mimi nitoe laki mbili leo utakuwa milioni 2 wewe nakuelewa.
Anataka zidisha tajiri yako.
Haya.
Taratibu kwanza, mtulize huyo.
Mjomba, tuna kikao cha familia, subiri.
Huo nani anapiga kelele?
Taratibu, taratibu kwanza
Ana kibunju anatupigia kelele huyo.
Atulie wewe. Anaisikia.
andalia, tulieni kwanza, ana hela huyo.
Oya, na mkabidhi Mwijaku hapa kiasi cha shilingi milioni 2 apeleke msibani kwa dada yetu, jina kama ni Grace.
Ndio. Dada yetu pale.
Grace.
Grace.
Dada yetu Grace.
Binti Mapunda.
Ningependa kufikisha pole zangu kwa familia, lakini pia kwa waigizaji wenzie wa
Wengi. Mimi mwenyewe mwigizaji na mimi unanipa pole. Mimi mwenyewe ni mwigizaji ndio.
si ndio umeokota hapa tayari Mwijaku?
Wewe
Kia.
Au hujaokota?
Nimeokota.
Kwa hiyo hii hela naomba Mwijaku atanifikishia, na ukifika pale itatakiwa utoe kabisa, waambie hii hela imetoka kwa mtu fulani.
Nitaandika na nitazungumza, imetoka kwa Chief Godlove shilingi milioni 2. Hela msiba iliwi.
Na mimi pia
Nadhani Mwijaku ni msomi mzuri sana wa dini pia.
Madini huko kasoma dini, mimi nimesoma.
Asiwezi kufanya ujinga. Wewe ulisikia vitu pale?
nilikuwa namfuatilia, lakini pia hata si alikuwa anaigiza yeye nini mwisho
Nimekusikia.
Uba kaigiza
Uba.
Huba.
Sasa niliona JB mule ananiigiza igiza kimtindo, lakini mpe
kaigiza. Kitaji tajiri.
Kimtindo.
hela naona anaigiza, kuna mambo anaongea ya ukweli mule ndani.
Mpe hela hiyo. Lete shilingi milioni 2. Shilingi milioni 2 ndugu yangu.
Milioni 1 hii hapa, ya pili hii hapa.
Na ya pia.
Ufikishe msibani Mwijaku.
Ashe mimi sijawahi hivyo. Mimi umenipa hizi hapa za kwangu tayari.
Anafikisha wewe Muislamu.
Za kwangu ushanipa mimi hizi hapa.
Ufikishe msibani.
Mimi siwezi kula mali ya nani.
Hii pole familia, wewe ndio kaipe pole.
Naenda kuikabidhi familia kabisa. Na tutatoka hapa nitaongozana nao.
Tupo katika maswali kama maswali hivi.
Tutaongozana nao hao.
Media zimenasa, lazima afikishe.
Nitaongozana nao nikiwa
Sahihi.
Huu mwaminifu
pale walione wanakaa.
Huyo
anafikisha huyu baba.
Mimi mtu wa Mungu shekhe, umesikia
nimesikia
Ukiona chifu amemwamini jua ni kweli.
vipi? Na hapa tunakwenda kula, tuwapakulia watoto chakula.
Baridi.
hakuna kama chifu, kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Hakuna kama chifu. Tulia sasa, mimi nakwambia hapo. Utaona.
No. Sisi tunapakulia ndio. Mmetabu.
Kama waja sasa inabidi wafanye dua kabla.
Akukiombea chakula. Si bismillah tu, wakimaliza ndo tunaomba dua ama sio ustaz wewe?
Tunaomba dua maalum kwa ajili ya kumwombea ambaye
Kabla ya kula au baada ya kula? Kabla ya kula, bismillah. Basi funika.
Basi haina shida.
Bismillah. Ongoza dua ndugu yangu.